Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Kitu kinanijia kibaya sana, Allah niepushe nacho nisiongee vibaya kwa uwezo wa Bwana Mtume Muhammad. Nimenyanyuka kwa jazba kidogo. Jazba yangu inakuja hivi: kina mama tuliohudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani ambaye hajapitia madrasa?
Sallallahu alayhi wasallam.
Aonyeshe kidole juu. Aliyokuwa hajapitia madrasa aonyeshe kidole juu. Wote tumepita, tukiacha wanafunzi, kina mama ambaye aliokosa kusoma hata alif b t f aonyeshe kidole juu. Nadhani wote mmepita madrasa, lakini kuna kitu kimoja kinasikitisha. Tunapokutana katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina mama tunajiweka nyuma sana. Si kama hakuna wajuaji, si kama hakuna waliokosa kupitia madrasa. Wote tumepita madrasa, na hakuna aliyepitia madrasa akaenda kukunja majamvi tu. Alikwenda kusoma. Uongo kweli? Mmeenda kusoma nini? Nini mlichoenda kukisoma? Wala sipati jibu. Kitu gani tulichokiendea madrasani tukitoka asubuhi? Zamani tukienda asubuhi mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 6, yaani unapata pumzi kidogo kama shuleni vile, naambiwa time kidogo. Kwa hiyo mnakwenda kidogo, mnapata chai, mnarudi mpaka saa 6. Mkienda mtarudi saa 8 mpaka saa 12. Uongo kweli? Sasa nyinyi mlikwenda kwa mida hiyo, nini mlichoenda kukisomea? Tuambizane kweli, tusiogopane nyusoni, tumuogope Mwenyezi Mungu. Kina mama tunasikitisha, tena tunasikitisha sana. Kwani nilisema hapa, ikiwa wote hapa hatujui, basi Mwenyezi Mungu atupige. Kwani nilitumia kusema vile? Hakuna asiyepitia madrasa. Na wewe madrasani umekwenda kusoma, ukwenda kucheza. Mzazi wako amekupeleka madrasani, amekutolea ada mpaka umehitimu. Zamani kulikuwa na wale wakurufunzi, kwa maana kwamba wewe ukishahitimu unakuwa unamfundisha mwenzio aliyo chini. Kweli sio kweli? Sasa nini ulichokwenda kusoma na nini unachokisomesha? Tumuogope Mwenyezi Mungu jamani. Kitu unakifahamu usiogope kukizungumza, kieleze moja kwa moja. Lakini sasa hivi tunataka haya maulidi, nani hapa ajitolee kwa ajili ya Allah? Kimya. Nani ajitolee kwa ajili ya Allah? Mpaka mimi nafanya kulazimisha, mpe fulani. Nani atakuja kusimama kutueleza kwa ajili ya Allah? Kimya. Mpaka nasema mpe fulani. Bado pale pale mnakaa kimya, mpaka tunasema Allah atuhukumu, atupige hapa hapa kama hakuna mtu mwenye kujua. Ndo mimi najua, ndo Allah anapotuambia hivyo. Hivyo ndo tulivyoidhinishwa na Mwenyezi Mungu aliyotufundisha mwalimu wetu. Alisomesha kwa ajili na yeye huyo atakayemfundisha aje kufundisha. Ndivyo au sivyo? Tuamke kina mama, tusifanye fitina za choyo kama alivyoongea wakati wangu hapa. Eti mimi kwani yule aliyosimama yule anajifanya shekhe sana, shekhati, maana sio shekhe, shekhe ni mwanamke. Yule anajifanya shekhati sana. Kwa nini yule anajifanya anajua, anajifanya elimu ndio yeye, tutasema kazaliwa nayo. Eti anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama Maka kwenda Madina, alimuona?
Hatukumuona bali tunasoma katika nini? Kwa hivyo jamani, tuamke. Asiyesoma kuanzia hivi leo, akitoka hapa atie nia rohoni mwake, leo nimekuja katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikitoka hapa Allah nizindue ili nipate kwenda madrasani nisome Qur'an. Na wale wenye kusoma basi wajiendeleze kwamba elimu haina mwisho, tujiendeleze pamoja na mimi. Kwa maana hapa watu wana mtu mzima dawa pamoja ni mtu mzima, lakini bado ninaitaka nini? Elimu. Mpaka hivi. Mwana mtu saa nyingine tunaambiwa wengine mwenda wazimu yule, siku hizi kaichanganyikiwa yule. Utajikuta mtu amempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya moyo wake, kila anapopita basi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadi wa ali, anapita anatembea hivyo. Yule kachanganyikiwa sasa yule. Mmeona sababu ya kusoma sana Qur'ani, waishamchetua yule. Sio hivyo, yule kampenda Mtume amemweka ndani ya kifua chake mpaka ile imekithiri. Kwa hivyo msimuone chizi mtu namna hiyo, ana akili timamu. Utamkuta mtu namna hiyo hata kama ajikwaa, wengine wanatukana matusi makubwa makubwa, mtu akijikwaa wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi
Lakini yule aliyempenda Mtume na akamjua Mola wake hawezi kutukana na wala hawezi kusema mama we anapojikwaa Mtume. Umeshaona ametaja nani? Kiongozi wa umma, si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni hayo tu, si mwongeaji, kwa hayo yanatosha, naona yamefikia mwisho, yamefikia. Kwa hiyo kina mama tujitahidini, tuzinduke, tusome Qur'ani, tuhifadhi ndani ya vifua vyetu, tuswali swala tano. Watoto tunaambiwa mtoto akifika miaka 10 asiposwali unafanya nini? Unatakiwa mfanye umpige. Akishafikia umri wa miaka 10 akiacha swala unafanya nini? Umpige. Sasa kwa nini sisi tunawapiga watoto? Kwani sisi tutapigwa na nani?
Allah.
Basi kuanzia sasa asiyeswali Allah atampiga viboko visivyowezekana.
Kuanzia hapa duniani.
Kila mmoja akitoka hapa aumwe na imani ndani ya nafsi yake kujua Uislamu wake na kujua swala tano.
Amin. Amin.
Allah atuzindue katika Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kumpenda Mtume na tuipende swala tano kwa wakati wake.
Amin. Amin sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Ujue bi mkubwa ameinuka na jazba. Alikuwa nini? Nakumbuka kama tunakuwa pamoja nilimzungumzia huyu bibi, mkaniambia kadiria na 1 2 3, ndio sivyo? Nilikusudia huyu mama ndio awe hadhuri wetu hapa. Lakini mimi ndani wanakuja Waislamu wengi, wote wana ilmu, basi tunaliacha lipengo liko wazi. Akikosekana mtaji overdose, ndivyo sivyo? Si ndio nilisema hivyo eh? Sasa huyu mama akasema kwa nini mimi nisimame? Wasichana wapo na madarasa nayaona na watu wanakwenda, kwa nini mimi sisimami? Nataka wewe hii amri ujue ni yeye ndo alonifundisha kwa upeo wangu, lakini mimi nilimuelewa, ndio maana nikasema jamani, kwa ajili ya Allah. Akaniambia hivi, hakutokea mtu nitamsimamisha kilazima. Kilazima yenyewe akasimamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio watu wafanya nini? Wakasimama. Lakini vyovyote vile mimi nasema hivi, roho inauma, na kipindi roho inauma. Kwa nini yule unayempenda afu unamuona anavaa suruali barabarani? Na hali ya kuwa mnasoma wote darasani, roho inauma. Kwa nini mtoto wako unampiga viboko akiwa aswali, mtoto mwenzio unasikitika? Ingekuwa zile enzi za zamani zile, mtoto wako unapiga na mwenzio unapiga. Lakini sasa ukipiga na mwenzio unafungua kibwebwe, ndivyo sivyo? Hatujengi, bali tunafanya nini? Sasa mimi dada zangu, mimi roho inaniuma. Kwani mpe nduguyo? Mimi nikampe nani? Muislamu ndugu yake? Mimi ninapokuwa nani mnaovaa vichupi barabarani, roho Mifano mingi kwetu sisi wanawake kuopotoshwa na haya, wanawake hatuna haya. Laiti ungekuwa una haya usingepita mbele za watu huko aura. Wewe unapita pale unakuwa usifia, ndio una haya wewe? Dalili ya kiyama. Ukivaa tofauti unapita huoni jisikii vibaya. Mtu mwingine anavaa hijabu lakini pia akikuta watu wengine anajikwaa. Kwa nini kama jibu anajikwaa? Anajisikia vibaya. Kwa nini? Wengine hata kupita katikati ya wanaume vile anaona haya wala ukajistiri. Sembuse mwenzangu mie ni dalili za kiyama. Allah Mwenyezi Mungu pale Sheikh akatuelekeza dalili za kiyama, ndivyo sivyo? Sasa ndo tunawafundisha wale wasiojua dalili ya kiyama, ile pale, ile pale, tubadilike. Duniani tumekuja kwa malengo. Lengo ni kufanya ibada. Mwenyezi Mungu anasema shusheni shungi zenu juu ya vifua vyenu. Leo tunafunga vishungi, nundu liko juu, mgongo na kwa nje na kwa ndani. Umeshusha shungi, umeshusha shungi. Leo unakwenda kwenye hadhara ya Mtume kucha mpaka kule, wewe unaenda chooni unajisaidia. Una udhu wewe? Na shetani huwa anakaa katika kucha. Hiki ni kivuli chake shetani. Kweli rafiki yako ni shetani. Unamtafuta rafiki, rafiki yako ni shetani, na ndio maana huachi mazingira yako, kwa sababu shetani muda wote unayo. Tukate kucha zetu. Unaweka bendera mpaka hapa, macho huwezi, unabalika balika hivyo. Wewe Allah angekubaba ungetembea wewe, eh? Usingetembea. Lakini kwa kuwa sisi hapa hatuna hofu ya Allah, yanaingia huku yanatoka huku, ndio kanuni ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Sheitani ndio unayo mwenyewe, ulifutika. Sheitani anapenda mazingira ya uchafu, ndio kivuli chake. Wewe unasuka nywele mpaka huko, umemaliza faradhi yako, unaogaje? Huogi. Juu unaweka plastiki nini ile nini unaita nini? La, unaweka plastiki ili ukaoge nywele zisiingie maji. Shetani unaye huna, na ndio maana yanaingia yanatoka nenda zake, kwa sababu tunatembea nani? Rafiki yetu nani? Mungu kasemaje? Kwa hiyo sisi tumefanya rafiki yetu shetani. Kwa kuwa yani mmechelewa sana, muda hautoshi. Laiti kama muda ungetosha, huenda Mwenyezi Mungu ajalie katika miongoni mwetu tuende kuyasikia. Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwetu sisi tuende kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu ajalie kupitia kikazi hiki siku ya Kiyama Allah ayathibitishe kwetu sisi. Kucha zetu tukate, nywele tusiunganishe, tuswali swala tano kwa ajili ya Allah. Sisi wengi tuna watoto, tutawafundisha nini? Tufundisheni watoto zetu. Muda siku zote kanuni, sherehe inapoanza kama vile masihara masihara, kama vile sasa hakuna kinachoendelea, lakini inapofika mwishoni sasa ndio unatamani uendelee, muda hautoshi. Unatamani ufanyaje? Ukikatisha watu wananuna. Kwa hiyo hapa napata message tu, uti basi tumeelewa, tupige bashirafu. Magharibi inaingia saa 12 na dakika 22. Sasa hivi ni saa 12 na dakika 14. Bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi? Magharibi tunaswali na mama. Magharibi tunaswali hapa, tunaswali majumbani. Tunaswali hapa hapa Tunaswali hapa hapa. Basi inshallah. Tunaswali hapa hapa. Bashirafu dakika 5 tu. Bashirafu dakika badala ya bashirafu, shukrani, dua, kuna chakula. Chakula ni baada ya swala tunakula chakula. Jamani, tumeandaa swadaka. Swadaka wala ukichache ni nini? Ni swadaka. Basi inshallah kabla hatujakila kile swadaka yetu tufanye dua, akitie baraka. Huenda jambo hili Allah akaepusha akatoa vile virusi rusi matumboni mwetu. Inshallah. Pale tafadhali dakika 5.
Dua huku
Tunga salama na amani na tumalize kwa salama na amani. Kwa hiyo nadhani shughuli haijaisha, ila tunakaribia mwisho. Kwa hiyo tutazidi kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah atuafikishe pale mpaka hatima tutakayofikia inshallah. Lakini kwa hapa tupofikia si kwa ujanja wetu, bali ni uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaomba mama mmoja wa Munaji aje wakilishe, atoe shukrani kwa wageni wote walioacha shughuli zao mpaka kufika hapa. Mama wa Munaji, sio dada, mama wa Munaji. Na mimi nitataja jina kwa sababu mama nawaona. Au nipeleke kitu mic. Jamani samahani naumwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kina mama wa Almadrasati Munaji, nashukuru sana, shughuli yetu imependeza, tena imependeza.
Mashaallah. Mashaallah.
Unaona, tunashukuru, asante sana. Aliyobaki nyumbani basi mkahadisie kwamba shughuli yetu leo imependeza sana. Asante sana. Mimi hapa jamani ni mama wa Munaji. Nashukuru vijana jamani, tuzidi kuwahamasisha kuja madrasani. Watoto sasa hivi wanakuwa hawana adabu, hawana heshima. Kwa hiyo tujitahidi sana watoto wetu kuwakumbusha katika kuwahimiza kuja madrasani. Sio kwamba tuwahimize tu kupeleka shule. Mwanangu anasoma Santimeli, hawahi kwenda madrasani, akirudi kachoka. Si kweli pia. Tuangalie jamani kaburi. Kaburi ni kitu ambacho cha kutisha. Tuangalie mfano ambapo anapozikwa mwenzio anachimbiwa lile kaburi. Hebu angalia kwanza ule mchanga ambao unaotaka kutufukia sisi. Kwa kweli ni mfano halisi wa kufanya ibada sisi Waislamu. Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema, nashukuru sana, asante sana.
Walioacha shughuli zao kwa kufika hapa kuitika wito, Allah awalipe. Kama mtu anafanya biashara yake muda huu hakufanya, basi Mwenyezi Mungu ajalie atakapofanya hiyo kesho, Mungu ajalie iwe mara mbili yake, yani Allah afidie na hii leo. Kama kule hajaenda darasani leo, basi hapa Mungu ajalie hapa awe amepata jipya ili afidie kama leo hakuna wapi darasani, lakini itakuwa hajakosa kitu, kwa sababu kikazi kitamtetea siku ya Kiyama, itakuwa ni sababu ya malaika wa kheri kutafuta sehemu ambayo nini ya kheri. Jamani, tufanyeni dua au dua baada ya kula. Tufanyeni dua, mtu mwenza kula hapa hatukai hapa. Sawa eh? Haya. Jana tunafungua nani dua? Mimi napenda wa mama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin. Dua jamani, dua.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Rabbana atina fid dunya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kama kuna nakosea basi ni miongoni mwa binadamu, naomba msamaha wenu. Kama kuna sehemu napatia ni sehemu ya Mwenyezi Mungu, si kwa ujanja wangu. Naomba radhi pale nilipokuwa nimekosea. Basi inshallah tusomeni wal asri kwa pamoja. Magharibi tutaswali hapa, asiyekuwa na udhu tie udhu pale, ili tuswali pamoja, ili tuone jambo gani la Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhana.
Allahumma bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.